Uhali gani, uhali gani, uhali gani, mtazamaji wa Sanga Media Tanzania sanjari na DM News Tanzania. Kwa wewe ambaye uko hospitalini kwa muda huu, basi tunakuombea Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi, urudi katika afya yako ya kawaida, uendelee kupambania mkate wa vijana. Lakini sisi kama ilivyo kawaida yetu, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huwa tunafanya mambo tofauti tofauti, tunakuletea taarifa tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini inapofika siku ya Jumamosi, siku kama leo, huwa tunazima sehemu zote, tunawasha sehemu moja tu. Huku ni maeneo ya Chanika mwisho, lakini hii ni mtaa wa Zogowali ndani ya kata Zingiziwa. Tunakuja kujumuika na wenzetu wana Future World Jogging. Hiyo ndio kawaida yetu kila inapofika Jumamosi, Sanga Media Tanzania sanjari na DM News Tanzania. Kwa umoja wetu sisi ndio tunakuwepo maeneo haya kuhakikisha kwamba tunakuletea feedback mbalimbali ambazo zinatokea katika maeneo haya. Kama nilivyosema toka awali, kazi yangu mimi moja ni moja tu, kuweza kufanya interviews na wanazingiziwa, wanazogowali ambao wanazidi kujitokeza kwa wingi kadri siku zinavyozidi kusogea. Hakika jogging hii inazidi kufana katika maeneo haya ya Zingiziwa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimefurahishwa zaidi ni kuona namba ya mama zetu, dada zetu imekuwa ni kubwa mno, tofautisha kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu hadi leo hii ni wiki ya nne. Kuna namba ya watu wengi ambao wamejitokeza katika eneo hili, na mimi jukumu langu kama nilivyokuambia toka awali kwamba ni kuzungumza na wadau wana jogging ambao wao ndio wanajoin na sisi kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunaenda kushiriki katika kufanya mazoezi. Lakini tumepewa baraka zote kutoka kwa mkuu wetu wa chuo cha Future World ndugu yetu Robert Mkoa Sanjari na mkuu wa kitengo cha masoko na David Msumba ambaye yeye ndio mkuu wa kitengo cha masoko, na yeye pia tuko naye, tumejoin naye kuhakikisha kwamba tunakuletea feedback hizi ambazo zinatokea maeneo ya Chanika. Kama nilivyokuambia, tunazima kila kitu, lakini tunawasha maeneo haya tu ya mtaa wa Zogowali, lakini ndani ya kata ya Zingiziwa kuweza kuzungumza na wadau ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanazidi kusherehekea, lakini pia mazoezi ni afya, mazoezi yanajenga utimamu, kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na ufanisi zaidi katika kupambanua baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika maisha yako. Ngoja tuzungumze na wadau ambao wanazidi kujitokeza katika jogging hii, lakini kama nilivyosema, nimeona siku ya leo wadada ni wengi mno ambao wamesherehesha jogging yetu hii ya leo. Madam, wema?
Kwema za kwako?
Salama, mzima wewe?
Mzima.
Sasa unaitwa nani kwanza?
Naitwa Sajida Rimo.
Okay, kwanza unajisikiaje kujoin na sisi katika jogging hii?
Kwa kweli najisikia furaha sana, kwanza na amani.
Okay. Okay. Kameramani wangu anasema na kidogo kofia weka hivi na kuone vizuri. Ehe, umesema unajisikia vizuri?
Najisikia vizuri sana na amani na furaha.
Ndio. Ndio. Okay, na jana wewe leo hii ndio kwa mara ya kwanza unajoin na sisi katika jogging hii. Una kipi cha kwenda kutushauri viongozi wa taasisi hii au wa chuo hichi cha Future World Institute?
Kwanza nachopenda kuwashauri, mazoezi yasiwe ni Jumamosi tu. Kwa kawaida mazoezi huwaga ni kila siku, asubuhi na jioni.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo hili nalo naomba pia mliangalie kwa upana zaidi.
Okay. Sasa huyu bwana anatushauri kama uongozi, na mimi niko hapa ni mbadala wa uongozi wa chuo cha Future World Institute, anasema kwamba tutafute namna nyingine tena kuhakikisha kwamba programu hii isiwe Jumamosi pekee, kama kuna uwezekano kuwa kuna siku nyingine tena, kwa maana kwamba kwa wiki tu angalau tuna siku mbili au tatu kuhakikisha kwamba tunazidi kujenga miili yetu. Lakini kama nilivyosema toka mwanzo kwamba tuko na idadi kubwa sana ya watu ambao wamejitokeza katika jogging hii, hususan wakina dada, wakina mama. Kwa leo hii wamekuwa ni wengi kiasi kwamba hadi mimi mwenyewe tu nazidi kushangazwa na umati huu ambao umeweza kujitokeza katika eneo hili. Ngoja tuzungumze na mtu mwingine hapa. Dada, mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mwajuma.
Mbona umechoka Mwajuma?
Hamna kawaida.
Mbona unajisikiaje kuona kwamba leo umeweza kujumuika na sisi katika jogging hii?
Nimefurahi, nimependa, ni kitu ambacho nimekipenda kwa kweli.
Okay. Okay. Lakini pia Future World Institute tuna kozi nyingi ambazo zinatolewa katika chuo chetu. Je, na wewe unatuahidi unaweza kuja kusomea hata kozi za kompyuta?
Yes, lazima niwaahidi na lazima nije.
Okay. Lakini pia sisi tunakukaribisha, sio wewe tu peke yako, kama nyumbani na mdogo wako na kakako wote mna wajibu wa kujumuika katika mazoezi kuhakikisha kwamba tunajenga utimamu wa kimwili. Je, wiki ijayo unaweza kutuletea wadau wengine?
Usijali kwa hilo, lazima nije nao.
Okay, shukrani sana.
Haya.
Naam, kama nilivyosema kwamba namba ya watu imekuwa ni kubwa sana siku ya leo ambao wote wamejoin kuhakikisha kwamba wanashiriki katika jogging hii, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuzungumza na wadau ambao wote kwa umoja wao wameweza kujitokeza katika jogging hii ambayo inafanyika katika chuo hiki cha Future World Institute. Mdau mwingine tuweze kuzungumza naye, kwa maana leo tumeona kuna watu wengi sana ambao ni wageni siku ya leo. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni hilo tu, kuweza kuzungumza na wadau watu waambie wanajisikiaje kuona kwamba wao leo ndio mara ya kwanza lakini wamejoin katika jogging yetu hii ambayo inafanyika maeneo ya Chanika mwisho, lakini huu ni mtaa wa Zogowali ndani ya kata ya Zingiziwa. Umetoka?
Eh.
Kwa nikuache?
Eh.
Aisee, huyu bwana anasema kachoka, kwa hiyo hawezi kujibu hata swali. Ngoja ni moja anaweza akazima hapa. Na kwa bahati mbaya leo tunatembea na gari letu ambalo lipo kwa ajili ya kwamba kutoa huduma ya kwanza kwa watu ambao wanakuwa wanachoka. Lakini pembeni pia niko na madam mwingine hapa, naye pia tuzungumze naye. Tumejoin naye mwanzo wa safari na route ya leo ilikuwa ni ndefu, lakini bado mpaka saa hizi anazidi kukimbia na naona kabisa anapigwa moyo, yanaenda vile inavyotakiwa. Mama, kwema?
Kwema.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Vipi, mwili una tempa?
Eh, mwili unachemka.
Aisee, kwanza unajisikiaje kwa kwamba leo kwa mara ya kwanza mimi nakuona unashiriki katika jogging yetu?
Nimefurahi kujiunga na kikundi hichi.
Okay.
Maana yanifanya imara wa afya kwa mwili wangu.
Ndio.
Eh.
Lakini sisi waziri tunalifanya kila Jumamosi. Je, tutarajie kukuona kila Jumamosi?
Yaani kila Jumamosi nipo.
Okay, Jumamosi upo?
Ndio.
Unatuahidi?
Ndio.
Aisee, kama ulivyomsikia anakuambia kila Jumamosi tutakuwa tuko naye katika jogging hii ya Future World Institute. Lakini nikukumbushe tu kwa mtu asiyefahamu ni kwamba chuo cha Future World Institute wana headquarters zao ambazo zinapatikana maeneo ya Gongo la Mboto ni Uongoni A kule kwenye headquarters zao, lakini chuo hiki ambacho kipo maeneo ya Chanika, hii ni tawi tu ambalo limefunguliwa. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba huduma zinazidi kusogezwa zaidi kwa wananchi, huduma zinazidi kusogezwa zaidi kwa watu, kuhakikisha kwamba Future World ni watu na watu ni Future World.